Kanywa tano na leo kala tatu. Kwa hiyo ni mechi 20 unbeaten. Kwa unapoizungumzia Yanga sio bingwa mtetezi tu, lakini hiyo unbeaten lazima iwe recognized, wanasema waliosoma sana. Tofauti na mie. Unaona, yani lazima iwekwe kwenye kumbukumbu kwa sababu si rahisi sana ili uifikie kwa timu ya ligi kuu kufikia hiyo record, lazima uchukue back to back mara tatu alafu ushinde na ile michezo ya mwaka wa 4. Kwa hiyo si kitu ambacho kinaweza kikaja kwa haraka haraka. Kwa hiyo lazima Yanga waheshimiwe, na hapa pia waliingia kama timu ya kwanza, wameshinda. Kitu pekee ambacho nakiona ni kwamba mechi ya Yanga na Coast haikustahili kuwa hatua hii.
Kuwa
Imewahi.
Imewahi sana. Yaani Yanga na Coast angalau robo, nusu, lakini sasa ndio ratiba na imepangwa hadharani, kila mtu kaona, hakuna ambaye unaweza kumlalamikia. Lakini ni mechi ambayo unategemea uipate mbele mbele kidogo. Coast wakiwa kwenye zile hatua za mbele mbele kidogo huwa wamechangamka kidogo, tofauti na leo. Huwa wamechangamka. Nyewe wenyewe mnajuaga Coast na Yanga mechi zinavyokuwa. Haiwi kama ya leo. Leo kidogo mapema walikubali, nadhani Yanga waliingia kuimaliza mechi mapema. Na si kama nadhani ndio uhalisia, kwa sababu kipindi cha pili hakukuwa na magoli yoyote, si ndio? Walipata matatu kipindi cha kwanza, mechi imekwisha. Kipindi cha pili zinapigwa pasi tu. Gusa achia, sijui tufanye nini. Na Coast na wenyewe wakipata hakuna ile kama unaona kama wanafanya counter, na wenyewe wanacheza pasi, dead balls ambazo walikuwa wacheze wao na wenyewe wanakwenda taratibu. Nadhani walihisi kwamba akichomoka pengine wanaweza wakapishana, kwa sababu Yanga ameingiza watu wanakimbia kama Ikangalombo, umemwona kasi yake, si mtu ambaye mnatakiwa muondoke mkamwachia eneo kubwa la kucheza. Hivyo ndivyo ambavyo mechi nimeiona.
Kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa Young Africans ni dhahiri shahiri wanaonesha dalili sasa ya kutaka ubingwa huu.
Ubingwa wote ambao wamevuka lazima uwaheshimu kwamba wanataka hiyo, kwa sababu hii si knockout. Zimevuka timu 16, zilishatangulia 15 kabla ya Yanga. Sasa huwezi kusema Yanga peke yake ndo anataka. Ina maana wote waliovuka wanataka huo ubingwa. Kitu pekee kwa mwaka huu ni hiyo surprise. Kwamba timu nyingi za ligi kuu zinaondolewa na timu ambazo sio za ligi kuu. Ukiondoa Namungo waliotolewa na Kagera, wengine wote wametolewa na Ken Gold katolewa na Mambali, ni bingwa wa mkoa wa Tabora. Dodoma katolewa na Leo Tena, bingwa wa mkoa wa Kagera. Unaona timu zinavyotolewa na timu hizi ambazo ni ndogo ndogo tu. Daraja la kwanza wametoa timu za ligi kuu, Azam wametolewa na Mbeya City, Prison wametolewa na Big Man. Umeona eh? Yaani wale Fountain Gate wametolewa na Stand United. Kwa huenda tukaona hizo surprises zinakwenda mpaka kwenye hatua za juu na inakuwa vizuri ikitokea.
Bwana, kwangu naomba utupe dodoso namna ulivyomtazama Ikangalombo baada ya mchezo wa kwanza wa NBC pale Mwanza. Leo tumemuona hapa dakika chache za kipindi cha pili. Ikangalombo, kwako una maoni naye yapi?
Hakucheza sana leo tofauti na siku ya kwanza. Kwa sababu ya wachezaji waliokuwepo na namna ambavyo Yanga aliamua kucheza kipindi cha pili haikumpa nafasi yeye kuonesha vitu vyake, japo ile tiktaka yake pengine ingesababisha kutokea goli la raundi hii ya 32 kwenda 16. Bahati mbaya tu ikala mwamba, lakini inavyoonekana boli limo.
Ikangalombo molimo eh?
Inaonekana boli. Wacha kocha ampe muda mrefu tumuone.
Pengine kwa Young Africans kwa namna moja au nyingine, kwa sasa hivi anavyocheza, unaona kabisa kuna mabadiliko ambayo kuna chemistry ya mwalimu mpya inaanza kuingia sasa.
Shemeji yenu eh. Yanga tangu kocha kaja hawajapoteza mechi zaidi ya sare moja na JKT. Na kabla hapo walikuwa wanashinda mfululizo chini ya Ramovic. Kwa hiyo wameendelea vile vile. Yaani huyu kocha tena yeye ndo kapata sare, Ramovic hakupata hata sare. Kwa hiyo Yanga wameendelea kuwa wale wale. Tofauti ni ile wakati bado yuko Gamondi walipopoteza mechi mbili Azam na Tabora, lakini baada ya hapo Yanga wameendelea na ubora wao.
Rotation imeonekana kuwa kubwa sana kwa kikosi cha Young Africans sasa hivi.
Goli tatu unazo, kwa nini usifanye rotation bana? Unaacha na wengine na wenyewe waonekane. Lakini sidhani kama ni kubwa sana kutokana na first 11 ilivyokuwa. Ukiniambia Simba jana alifanya rotation na kuelewa. Kwamba first 11 ile unaiangalia unaona ndo kuna rotation kubwa. Lakini walioanza wale mziki ulikuwa mnene. Pengine walivyoona Costa kwa kawaida ndo maana walifanya sabu nyingi yani.
Okay, shukrani.